Wakazi zaidi ya 3,000 wa kijiji cha Maganzo kata ya Mondo wilayani Misungwi mkoani Mwanza wametangaza kutoshiriki katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu kwa madai ya kijiji chao kutosajiliwa na kupewa GN inayotambulisha mipaka ya vijiji kutoka ofisi ya TAMISEMI tangu mwaka 2008. Kutoka Misungwi mkoani Mwanza, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Maganzo tunataka nini? Namba. Namba ya nini? Ya kijiji. Mondo tunataka nini?
Wakazi hao wamefikia uamuzi huo katika mkutano wa hadhara kufuatia kijiji hicho chenye kaya zaidi ya 400 na vitongoji 6 kutosajiliwa na serikali licha ya kutuma maombi TAMISEMI kwa muda wa miaka 11 bila mafanikio.
Yetu tunatafuta namba, yani ikija hata leo mambo yanaisha, uchaguzi tunaendelea vizuri. Kama isipatikane hiyo namba, yati uchaguzi wa madiwani wa rais hatuchagui.
Kitengo cha kukatwa kijiji hakikukatwa kijiji cha Maganzo pekee, wamekata wilaya hadi mikoa hadi vijiji. Mbona Maganzo nikose namba? Ninachotafuta ni haki ya wana Maganzo tu, wanaita GN. GN ikipatikana niko hiari kwenda kupiga uchaguzi popote pale.
Hatuongeze kijiji hiki, ni kijiji kilichokuwepo. Kwa hiyo hayo mimi yameniuma, na matokeo yake wananchi mnawaona kama walivyo na wanachokitaka. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wajaribu kuwa wanatusikiliza tunapotoa. Sisi viongozi wa chini tunajua jiografia yetu.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Mwaniko Msobi Masalu amewataka wakazi hao kuheshimu maelekezo ya serikali na kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji katika kijiji cha Nguge kilichopo kata ya Mwaniko.
Hivyo kwa kuwa kijiji hakina namba, kihamishwe Nguge na hawezi wakawa kijiji kwa sababu hawana namba. Kwa hiyo taratibu za kiserikali zinaendelea, utaratibu utafanyika ili waweze kuhamishwa waingie katika kata ya Mwaniko kijiji cha Nguge.
Nikiripoti kutoka Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.